Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Karibu. Tunajadili hapa kuhusiana na utamaduni wa kusoma vitabu hususan kwa watoto kuanzia umri wa miaka 3 au 5 kuendelea. Ni muhimu sana kumjengea mtoto uwezo wa kusoma kitabu ama vitabu mbalimbali, kwa sababu kwenye vitabu ndipo maarifa yapo na wanasema huko ndiko unaweza ukapata vitu mbalimbali. Sasa nini ambacho kinafanyika? Zipo jitihada mbalimbali ikiwemo maandalizi ya matamasha na maonyesho mbalimbali ya kuwasaidia watoto na wazazi pamoja na walezi kuwakutanisha ili kuweza kujenga utamaduni huo. Tuko hapa tutajadili kwa kina tukiwa na Hermes Damian ambaye ni mkurugenzi wa Elite Bookstore. Karibu sana Hermes.
Asante sana.
Tuko pia na mwalimu mwandishi wa vitabu vya watoto mashuhuri kutoka hapa nchini Richard Mabala. Karibu sana.
Shukrani.
Tuko pia na Corona Stermac ambaye ni mwandishi wa vitabu mbalimbali vya watoto. Karibu sana Corona.
Asante sana.
Karibuni sana. Kuanzia umri wa miaka 3 au 5 watoto wanaweza wakasoma vitabu, lakini utamaduni huo unaonekana kwa hapa nchini upo japo sio kwa kiasi kikubwa. Nadhani ni kwa nini? Pengine tuanze kufahamu kuhusiana na hilo tukianzia kwako mwalimu.
Ukitaka, nashukuru. Ukitaka watoto wasome lazima wawe na vitabu. Moja. Pili, lazima wawe na vitabu ambavyo vinavutia, vinamfanya mtoto apende kusoma kwa sababu ya picha na kwa sababu ya hadithi iliyoko ndani au maelezo na maarifa yanayotolewa. Na tunaposema kwamba hakuna utamaduni wa kusoma Tanzania, mimi nadhani tatizo linaanza hapo mwanzo ni kabisa, kwa sababu hatujajikita kutafuta au kutengeneza vitabu vinavyovutia mtoto ambavyo vinaendana na anachokipenda yeye na kinachomfurahisha ili asome. Tunafikiria zaidi tumjengee maadili, tumjengee siasa, tumjengee sijui kitu gani au hata maarifa, lakini hatufikirii jinsi ambavyo yeye atafurahi kusoma. Na hata katika utamaduni wa zamani kulikuwa na hadithi za bibi au babu, watu wanakaa na hiyo kusikiliza hadithi ndio hatua ya kwanza ya kuweza kusoma vile vile. Sasa kama hiyo nayo haipo, hatuna muda wa kukaa na watoto wetu tufanye michapo, kusikiliza hadithi zao, tuwape hadithi zetu na kujenga wazo la kutaka yeye na vitabu vinavyo vitu hivi, alafu wao watapenda kusoma ili waone vitu hivi, alafu vitabu viko wapi? Mimi shule nyingi watakupa idadi hivi ya vitabu vya kiada, hata kitabu cha ziada moja hakipo. Na wazazi tunafurahi tu, tunajenga vile kiada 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 kiada, ziada hakuna. Kwa hiyo tukitaka kujenga utamaduni wa kusoma lazima tuwe na vitabu kama hivi, vitabu vinavyovutia, vinavyofurahisha.
Sawa sawa. Katika hilo hilo la mbinu sasa za mwandishi za kutengeneza mazingira ya kumvuta mtoto kupenda kusoma vitabu, na tunajua msingi wa kusoma vitabu inabidi uanzie huko chini, mtu akiwa na umri mdogo. Wewe kama mwandishi unatumia mbinu gani? Naona hapa kuna vitabu vingi tu umeandika.
Sauti ya Jogoo.
Kuanza kumfanya mtoto aone kitabu ni kitu cha kuvutia, kwa sababu wakati mwingine mtu anashindwa kusoma kitabu kwa sababu anaona kitabu ni kitu kigumu, kitu ambacho sio jambo la kufurahia. Wewe unatumia mbinu gani kwa mfano?
Nafikiri dhana ni kwamba wazazi na inaanza kwa mzazi. Kwa mzazi ana ile fikra kwamba mtoto kujifunza lazima kuwe na mwalimu. Asijue kwamba mtoto kujifunza ni kuwa na kitu ambacho akisoma au akikiangalia kinamfurahisha. Ni kama mtu anayependa gazeti au anayependa udaku. Basi mpe mtoto hadithi kwenye ile njia ambayo inampa raha, inampa furaha. Kwa hiyo vitabu kama hivi vimechorwa michoro ambayo inafurahisha, ina rangi, ni vitu ambavyo vinamgusa mtoto, havimgusi mtu mzima. Tumezoea kumuonyesha mtoto vitu ambavyo watu wanakata mauno, watu wanacheza si bongo flavor. Sasa jitahidi kumuonyesha mtoto vitu ambavyo atafurahi katika umri wake, katika ile level yake.
Kwa hivyo mtoto anafurahi sana, mtoto yote anafurahi sana akisomewa hadithi. Nimekuwa nikipita mitaani nasomea watoto hadithi. Kuna wengine wanakuja asubuhi, asubuhi asubuhi ananigongea, naomba utusomee tena hadithi. Anafurahi kwa sababu kule ndo anapopata maarifa akisoma. Mtoto kujifunza sio lazima kuwa na mwalimu amesimama mbele yake. Mtoto kujifunza sio lazima kwamba kumbuka kuna mitihani inakuja. Kusoma iwe imletee furaha, inamfanya kwamba anataka kujua maarifa zaidi, anataka kujua nini kitaendelea. Ukisoma hadithi nzuri kwamba unataka kujua nini kitatokea baadaye. Kwa hivyo katika hizi hadithi hizi zenye picha na zenye michoro mizuri, mtoto anajua kwamba kwa nini kuna nini kinatokea, nini anakitarajia, nini anajifunza baadaye.
Ndiyo.
Umeona? Kwa hivyo ni dhana ambayo wazazi, walimu na jamii lazima ianze kufikiria kwamba kwenye vitabu kuna maarifa na pia kuna kelele kingine, kwamba kuna kelele nyingi mtaani. Sasa mtoto anakuwa hana muda wa kukaa na kufikiria. Kuna miziki inapigwa kila sehemu, hakuna ile hali ya utulivu ya mtoto kujifunza. Hilo pia lizingatiwe. Mtoto akiwa nyumbani, basi andaa mazingira ya mtoto kujifunza, weka vitabu mezani. Nyumba ngapi umeingia hata kitabu kimoja hakuna.
Au unakuwa na ka library kadogo pale nyumbani.
Ai, hakuna hata kitabu kimoja. Ni aibu, ni aibu. Kama unaweza kununua bia baba kila siku, unashindwa kumnunulia mtoto kitabu,
Na hivi vya watoto pia sio gharama.
si gharama.
Samahani, mimi naomba nitoe kamchapa kadogo kafupi, hiyo amenikumbusha. Ni wakati nilipotoa vitabu vyangu watoto Kura na Doto, nilikuwa nimeenda kujifurahisha baa, na jamaa sema, hey, Mabara njoo bwana, naomba unipe hivi vitabu. Akasema hapana, nunua. Sasa bwana, acha bwana, leta bia moja kwa ajili ya mwalimu. Sasa unasema sikupi bwana, nunua vitabu, kuna uchungu gani? Akanipa bia 4 ambayo ilikuwa mara 5 ya bei ya vitabu, lakini kununua kitabu cha hadithi hawezi.
Sawa. Sasa ukiangalia hapa mmekuja Hermes, mmekuja na Children's Book Gala. Na ni katika msingi huo huo naona kwamba mnataka sasa kujenga huo utamaduni na kuwahamasisha zaidi jamii, sisi wazazi na walezi kuwasaidia watoto kupenda kusoma vitabu. Sasa hebu tuambie picha, hili tukio linabeba picha gani hasa?
Labda nianze hivi. Sisi ni wachapishaji wa muda mrefu na wasambazaji wa vitabu. Kampuni ya Elite Bookstore imekuwepo kwa takriban miaka 10 sasa. Kampuni tanzu ya Elite Bookstore inaitwa Ape Network, ni wachapishaji pia. Vitabu hivi tumevichapisha sisi. Watoto wanasoma na wanapenda kusoma, lakini wanapambana na nguvu kubwa sana ya kusababishwa kutokutaka kusoma. Kazi hii imeishia kuwa wito, imekuwa kama vile watasema kazi ya kanisa au kazi ya msikiti, kwa sababu ukishaanza masuala ya vitabu bwana, unaingia huko, unaiona hasara inakuja, unaona mifumo inabadilika bila kujali wadau, lakini basi unasema hiki ni kiapo.
Yeah.
Kwa hiyo watoto kiukweli wanapenda kusoma. Mimi niseme kabisa mfano halisi, nikitoka nyumbani naacha vitabu viwili, namwambia mtoto asome, namwambia mamake akiamka mwambie asome. Na kweli jioni mtoto nikifika tu anachoniuliza ni baba baba anaomba simu. Naambia umesoma vitabu? Nimesoma kitabu kimoja. Sasa nyingine naambia soma na ukopi. Watoto wanapenda kusoma, wanataka kusoma, lakini mazingira yote hayasaidii. Mzazi amkumbushi mtoto kusoma. Mzazi hataki kununua kitabu. Unaongea na wateja, labda unawaambia nunua vitabu, gharama ni shilingi 10,000, ni vitabu vile shilingi 10,000. Bwana, ambe mbona kutumia shilingi 50,000 baa au kwenye restaurant kutumia shilingi 200,000, mbona ni rahisi sana. Shilingi 20,000 bookshop kama mtu anataka kupata kichaa. Sasa sisi tumeleta Children Book Gala kama mojawapo ya mikakati. Tuna mikakati mingi na tumekuwa tukitekeleza, kuwapa watoto fursa ya kuona wadau wao. Hawa ndio wadau wa watoto. Wameandika simulizi. Watoto wana picha kichwani kwao. Vitabu novel unakuta hazina picha ili kuruhusu binadamu atambae mwenyewe kwenye imagination, Kwa hiyo tunawakutanisha wateja na wadau wao, ili watoto kwanza wafurahi kuwaona these are our heroes.
Fikra zake.
Hawa ndio wajanja wetu. Lakini pia hawa waweze kuwaona wadau wao kwamba jamani hawa ndio wanasoma. Watoto watawapa mwamko kwamba bwana kitabu kile kimenivutia, nakumbuka story kama hii. Lakini pia tunawaita na wazazi, tuendelee kuwahamasisha wazazi kwamba ni kitu kirahisi sana kusaidia au kusababisha mtoto apende kusoma. Kwa hiyo tutakuwa tuna watoto zaidi ya 300 na tutakuwa tuna mbinu mbalimbali, tutakuwa tuna wadau hawa na wengine wengi.
Tutaendelea tutawahamasisha, tutawaeleza, tutawaonyesha pia vitabu vingi vya Kitanzania, vingi sana, zaidi ya vitabu 100 200 vizuri na ambavyo ni sahihi kwa ajili ya watoto wetu.
Sawa sawa. Mwalimu, wewe umekuwa mwandishi wa muda mrefu na umeandika vitabu hivi, vingine sisi tumevisoma, Mbala the Farmer, Hala the Bus Driver na tumevifurahia kweli kweli.
Havikwepeki.
Kabisa.
Lakini mbali na hamasa hii ambayo tulikuwa tunaipata shuleni kutoka kwa walimu wetu, kuna hamasa nyingine ambayo tunaiona sasa kutoka kwa waandishi na wadau wenyewe, kama kutengeneza matukio ya namna hii ambayo huko nyuma pia hayakuwepo kwa kiwango kikubwa. Unadhani yatakuwa na mchango gani katika kusaidia kutengeneza msingi na hamasa ya watoto kupenda kusoma?
Mi nadhani itasaidia sana kwa sababu nilikuwa naongea na Hamis jana kwamba alitegemea labda watakuwa kama watoto 100, lakini wameshafika 200 mpaka na watu wanataka sana kuja. Kwa hiyo hizi fursa ni fursa muhimu sana kwa wazazi kuelewa kuna vitabu gani. Kuna riwaya yangu moja Run Free, ambayo ni kwa ajili ya vijana, na rafiki yangu akaniambia, akampeleka mtoto kwenye duka la vitabu akitegemea atanunua labda Harry Potter au nini. Akanunua hiyo, akasema kwa nini? Kwa sababu huyu anafanana na mimi. Hii kitabu kinanihusu mimi. Sasa watu hawajajua vizuri vitabu vya Kitanzania vilivyopo, viko vingi sana.
Yeah.
Tunapinga vitabu kutoka nje na utamaduni wa kigeni, ni sawa, mimi sina ubishi. Sasa tumepromote namna gani hivi vitabu ambavyo vimeandikwa na Watanzania kwa ajili ya Watanzania katika lugha ya Kitanzania. Wazazi hawajui, watoto hawajui, kumbe viko vingi ambavyo ni vizuri. Kwa hiyo gala kama hiyo, tamasha kama hiyo ni fursa nzuri sana ya kuanza kusambaza, na tunashukuru hata kwa kipindi hiki kwa watu waanze kuelewa kwamba viko vingi, tuanze kuvifuata.
Yeah.
Yaani Jenerali Ulimwengu aliwahi kusema kwamba elimu ya Tanzania tunaandaa watoto wetu kwenda nje. Basi, kwa sababu hasa ukiangalia kwenye English medium vitabu vyote ni vya nje. Lakini wako waandishi wa Tanzania ambao wameandika Kiingereza na Kiswahili, vyote vipo shuleni kiasi gani.
Yeah.
Kwa hata shule zimealikwa vile vile ili kujua vitu vilivyopo na kuanza kupanua maoni ya watu.
Na nimependa sana mwalimu kaliweka kwa ujumla wake, sio tu kwa hii Children's Books Gala, ni kwa ujumla sasa kuwepo na vitu vya namna hii ambavyo vitasaidia kujenga huo msingi.
Books Gala.
Sasa nataka mtuambie sasa kwa kina namna ambavyo tukio litafanyika, litafanyika lini, wapi na utaratibu wa kushiriki. Hermes.
Hermes.
Tukio litafanyika siku ya Jumapili pale Palm Village Mikocheni, ambapo tutakuwa tuna waandishi takriban waandishi 7, wawili ni hawa hapa, atakuwepo Nahida, atakuwepo Sauda Simba, Mama Elieshi Lema. Kuanzia saa 7 tutakuwa tunapokea watoto pamoja na wazazi. Namna ya kujisajili ni kwenda kwenye page yetu, ukurasa wetu wa Instagram, ambako mteja ni Elite Bookstore, akibonyeza link pale ya kujisajili basi anaweza akaweka taarifa zake. Programs zitakazokuwepo, kutakuwa na mashindano ya usomaji, kutakuwa na mashindano ya uchoraji, kutakuwa kuna michezo mbalimbali inayotokana na vitabu ambavyo vipo, watakuwa pia wanasomewa hadithi.
Yeah.
Na tukio hili pia tunategemea pia tutakuwa tuna Mwalimu Joyce ambayo umaarufu wake naamini unajulikana vya kutosha, na yako mengi pia ambayo ameweza kuyaongeza ya kuzidi kuongeza michezo na ile hamasa ya kuwafanya watoto waweze kupenda kusoma.
Yeah.
Nidokeze pia kwamba kuendelea kusema utamaduni wa kusoma ni mdogo, kuendelea kusema kwamba watu hawasomi imekuwa kama ni aina fulani ya imani. Tunafanya nini kama tunadhani kuna tatizo? Imekuwa kama vile mjadala juu ya tatizo ndio maisha yanapoendelea. Unajua kuna watu ambao ni mahiri kwa mijadala. Unaweza ukamwalika kwa ajili ya mijadala.
Bila kuchukua hatua.
Sasa inaonekana sisi pia tumekuwa watu mahiri, hatuna, tunazungumza tu,
Kujadili.
Bila
tunazungumza na
Alafu mjadala
kutenda.
hatujui tunaenda wapi.
ukishaisha kila mtu anaelekea na njia yake.
Kwa hiyo tunakuwa mahiri sana kwenye kusema, kueleza kuhusu mambo. Kwa hiyo Jumapili pale Palm Village Mikocheni, na tunategemea kwamba tukio hili litaendelea kuwepo tena na tena. Walau kila baada ya miezi miwili tutakuwa tuna tukio hili mpaka ndani ya miaka 10 tuseme kwamba kweli tumetoka kwenye usomaji wa 20% tuna usomaji wa 120%.
Na naomba niongeze kidogo, pamoja na hayo kutakuwa na uzinduzi vile vile.
Ndio.
Ndio.
Wa vitabu vya Corona na vya Sauda.
Kabisa, patakuwa, nashukuru sana mwalimu. Patakuwa pana uzinduzi wa vitabu vya watoto takriban vitabu 17.
Yeah.
Baadhi ya hivyo ni hivi hapa.
Ni hivyo.
Vitabu vizuri. Hivi vitabu mimi nimeshiriki kwenye kuedit na nimeishia
Hebu
Sasa Corona
kuvipenda,
Corona izungumzie
Na ameandika mwenyewe vile vile.
nimevipenda.
atupe kuhusu
Hebu Corona
Na huyu ameandika
uzinduzi.
tuambie kidogo utamu
nacho vya kwake vile vile.
Na Hermes atatutajia vya kwake pia.
uliopo humo ndani.
Aha, sasa mimi kama hiki hapa cha sauti ya jogoo, mtoto anajifunza sauti mbalimbali za wanyama na pia anajifunza kwamba mnyama kama kuku, mbuzi anakula nini na anaishi wapi. Kwa hiyo na pia anajifunza siku za wiki. Kwa hiyo wakati mtoto anasoma hii hadithi, hajui hata sauti na hizo, na kwa mfano kwa mtoto kama mfano wa mwaka mmoja mpaka miaka 2 hawezi kuongea.
Maana kuna watoto wengine wako mjini huko hawajui hata mbuzi anakula.
Kwa hiyo anajifunza kwa sauti. Kwa hiyo akisikia sauti kwamba kuku analiaje kokoriko, au akisikia kwamba jogoo analiaje au bata analiaje, hii inamfundisha, inamtayarisha katika ile nyenzo ya kujifunza. Kwa hiyo hapa atajifunza mambo mengi kwenye hichi kitabu. Hiki kitabu cha Baby Caterpillar au Kiwavi Mtoto, ambayo kiko kwa Kiingereza, kiko kwa Kiswahili. Mtoto hapa anajifunza kwamba anajifunza zile hatua za kiwavi, kwamba kiwavi anaanza yai, maana wengi hawajui. Utakuta mtoto yuko nje anacheza, ameona huko nje kiwavi, anamuua au anamkanyaga.
Kipepeo. Kiwa.
Kwa hiyo hapa ajifunza zile hatua za kiwavi, kwamba kuna yai, anakuja kiwavi, anakuja kifukofuko mpaka anakuja kipepeo. Kwa hiyo hii ni hadithi ambayo inampeleka mtoto taratibu mpaka anajifunza jinsi kiwavi anavyotokea, anavyokuwa kipepeo. Hii hapa ni hii inaitwa Grandma Pipi au kwa Kiswahili ni Bibi Pipi na Maua Waridi. Sasa mtoto hapa anajifunza kuhusu kwamba kuna maua yanagombana. Watoto wanapenda sana kugombana, na wakigombana sio kwamba wana nia ya kuumizana, ndio mfumo wao wa maisha.
Yeah.
Na katika kugombana pia wanajifunza kusuluhisha tofauti zao, kusameheana.
Na kusameheana pia.
Kwa hiyo inamfundisha mtoto kwamba kuna haya maua yanagombana. Na hii hadithi niliandika sana kwa sababu ya mtoto wangu wa kiume, alipitia ubaguzi shuleni. Kwa hiyo nikamfundisha, nikaandika kwamba hata kwenye bustani kuna maua waridi yana rangi tofauti. Lakini ama kwamba yani kwa sababu kwamba wewe una rangi tofauti, basi isiwe kwamba ndio njia ya kwanza kukandamiza wengine. Kwa hiyo katika sisi ni binadamu, kuna weusi, kuna watu weupe, lakini wote ni binadamu. Kwa hiyo tuishi katika hali ambayo ni unamheshimu mwenzio.
Unaheshimu utu.
Unaheshimu utu wa mwenzio. Kwa hiyo hapa niliandika kwa namna ya kumsaidia mwanangu ili aone kwamba hata kama yeye ni mweusi au ni mchanganyiko, kwa sababu yake ni mweupe, basi asijisikie kwamba yeye hana haki au hawezi, lazima ajiamini kwa namna jinsi alivyo. Kwa hiyo na ilisaidia sana. Kwa hiyo na kuna nyingine nyingi ambazo zinakuja na naamini kabisa
Tutazipata hapo. Hermes, naona hapo aligusa vitabu vya Howard the Bus Driver na vingine
Yeah.
Aha.
nikakumbuka mengi, lakini nimeambiwa pia kwako umeandika pia vitabu mbalimbali. Tueleze kuhusiana na vya kwako kwa muhtasari.
Mimi ni mwandishi lakini sio maarufu.
Ndio maarufu naanza hivi.
Kwa sababu mimi ni mdau wa nafurahia kuona watu wakisoma.
unaanza.
Kwa hiyo naweza nikabaki napiga debe na nitaendelea kupiga debe zaidi.
Kwa hiyo ndo underground wanasema.
Viko vitabu hivi ni mfano wa vitabu tu ambavyo vitazinduliwa, vinaitwa Who Am I, ambako vinaelezea pia kuhusu wanyama. Na katika njia ambayo ni pana, ni story tu kwamba mimi ni nani na mimi nafanya hivi, nina manyoya, ninakula kitu hiki, naishi hapa, huwa na tabia hizi, napenda kukaa na wenzangu, nikikaa mwenyewe napata masikitiko. Ni mbuzi anasema hivyo. Naweza kupanda juu ya miti, sijui ni watu wangapi wanafahamu kwamba mbuzi ni mnyama wa kupanda juu ya mti. Mbuzi anapanda juu ya miti na koto zake zile zinapanda kwenye mawe na anapanda juu ya miti. Kwa hiyo mwishowe unajua huyu ni mbuzi, na kuna maswali kadha wa kadha ambayo yako hapo. Kwa sababu pia mzee Mabala atakuwepo, maanake vitabu vyake vitakuwepo pale na atakuwa ana visaini, ambapo pia sisi ndio wachapishaji wa vitabu hivi, pamoja na kitabu chake kingine ambacho tukizindua miaka miwili iliyopita kinaitwa Mabala and the Internet, School Trip to Zanzibar,
Oh, mashallah. Hiyo Howard the Bus Driver na Mabala the Farmer ile ile edition yetu ya zamani, amna revision.
Au kuna utofauti
Ni hiyo hiyo, isipokuwa nimeboresha kwa kuweka maswali mwisho wa kila sura
Aha.
kitabu?
kwa ajili ya kumsaidia mwalimu na kuwasaidia wanafunzi kuchambua kwa undani zaidi.
Okay, sasa.
na picha nyingi zaidi.
Naam.
Mabala hapa anapata pombe ya mtama.
Na picha nyingi zaidi.
Na picha na
Alafu nadhani uliosoma wewe, yani walikuwa wamemfanya wale awe mnene Lakini
Mabaya.
Kidogo.
na watu ni mlevi, lakini kwa kweli Mabala mwisho wa kitabu anarudia kazi yake ya uhasibu, anakamata mwizi wa kijiji. Kwa hiyo shida Mabala ni hajui, halafu haambiliki, sio kwamba ni mvivu.
Ndio.
Hajui kulima, hajawahi kulima, amekulia Manzese.
Lakini mjuaji.
Yeah. Sasa.
Pia naomba nidokeze kidogo. Pia kuna kitabu hiki, hii kitabu ni mahsusi kwa ajili ya wazazi na walimu. So ni kitabu cha malezi, mojawapo elimu bora na yenye malengo.
Elimu bora yenye malengo.
Na hapo kwenye malezi hapo muhimu sana.
Dokezo dogo tu nilitoe kwamba familia zinategemea sana dada wa nyumbani, sio kidogo. Hiyo sina, hatuna ubishi.
Hakuna mjadala.
Kwa kifupi tuseme kwamba mwisho hatima ya taifa hili liko mikononi mwa dada wa nyumbani, kwa sababu ndiye ambaye ana masaa mengi zaidi na mtoto.
Mjadala upo, lakini hakuna ubishi.
Unaporudi nyumbani ni saa 2 na masaa 2. Kwa mwelimishaji na mwadabishaji na mjenga ni dada wa nyumbani.
Na mtengenezaji wa tabia.
Je, wazazi wanajua na wanajua wanapaswa kufanya nini kuhakikisha walau mchujo wa dada wa nyumbani, jitihada za kumwelimisha dada wa nyumbani zinapaswa kuweza kusaidia wenyewe kama familia, lakini kama taifa tuweze kuwa na watoto tunaowataka.
Yeah. Kabisa.
Tunapomalizia tusikie kutoka kwenu moja moja kwa sekunde kadhaa, tukianzia kwako Corona, nini msisitizo wako sasa kwa wazazi na walezi katika kuleta haya mabadiliko?
Mimi nasema kwamba wazazi mjue kwamba elimu inaanza nyumbani. Inaanza nyumbani. Kwa hivyo tujiweke sawa katika, tujitahidi kuwanunulia watoto vitabu. Sio kila wakati tu kujifikiria wewe kama mzazi umevaa gauni gani, umevaa suti kiatu gani. Fikiria na mtoto wako, weka vitabu nyumbani na utaona mtoto wako jinsi atakavyobadilika.
Naam, shukran sana mwalimu.
Ina mawili mafupi sana. Ya kwanza, hata wanasayansi nguli kama Einstein alisema ukitaka mtoto wako awe mwanasayansi aanze na vitabu vya ubunifu, hadithi. Ndi kwa sababu hadithi ndio unapanua mawazo, ndio unaweza ukafikiria vitu vipya kama yeye alivyofikiria.
Yeah. Kabisa.
Ya pili, taifa limesimama kupinga sana utamaduni wa kigeni. Kwa sababu inaleta vitu ambavyo vinaenda kinyume cha maadili na utamaduni wa Kitanzania. Huu ni upande mmoja tu wa sarafu. Upande wa pili, tuendeleze waandishi wa hapa ambao vitabu vyao vinapitishwa na wanaohusika, viko vingi, vinapendeza na wazazi wavitafute. Sio tu sema hatutaki vile, badala yake vipo tuvitumie.
Sawia. Hermes, kwa ufupi.
Kwa kifupi.
Mimi nitasema kwamba tusome vitabu, na ningependa kuwahamasisha wazazi watenge muda kidogo tu, hata mara moja kwa wiki, kuweka lisali moja la kusoma na watoto. Katika hadithi hizi za corona, nasema tena kwamba nimezipitia na zinapendeza, zinafurahisha hata kwa mtu mzima. Kwa hiyo tujenge utamaduni wa kuwasaidia watoto wasome na tusome nao walau mara chache. Na pia kama alivyosema Mwalimu Mabala, tuendelee kuibua na kusaidia kazi zetu. Kama tunataka taifa linalopaswa, tuna maono na taifa letu, basi tusaidie vitabu vya Kitanzania. Waandishi wamejitolea kwa muda mrefu, lakini nadhani hawana mahali ambako tunatambua kwamba wao wametuwekea misingi ya maana. Basi tuwasaidie wapate fursa ya kukutana na wadau wao na kuweza kuuza vitabu.
Asanteni sana,
Asante sana, shukran.
Asante.
tunawashukuru sana na kila la heri pia.
Asante,
Asanteni sana.
Naam, tunahitimisha hivi kwa sasa.
asante sana.
Muda si mrefu ni habari.